Tamu,
Ariko tumuhonje Yesu.
lakini honja Yesu sikie.
Haleluya!
Amen.
Kuko uyu Yesu tuvuga
Kwa sababu huyu Yesu ambao tunaongea na hii shukrani tunatoa,
n'iri shimwe dutanga, hari abantu benshi bishwe n'ibyaha,
kuna watu wengi wamekufa kwenye dhambi.
Hari benshi.
Sasa mwese
Mwaka mpya nyote,
umwaka mushasha mwiza,
na tena mwaka mpya mzuri, na Mungu atulinde ndani ya mwaka huo.
Imana izowuturindiremwo. Ya, tugiye kuganira ku majambo yo gushima Imana.
Tunaenda kuongea kwenye mambo ya kumshukuru Mungu,
Ibyabaye byose bitubuza gushima Imana.
kwa sababu yoyote amepita hayawezi akasimamisha kushukuru Mungu.
Rero kubw'ibyo reka tuzingure Bibiliya zacu,
Kwa hiyo acha tufungue Biblia zetu,
tugende kuganira amajambo y'Imana
tuende kusoma maneno ya Mungu
make yarariya mu gitabo ca Dawidi,
machache ambayo yameandikwa katika kitabu cha Daudi, Ni kitabu cha Zaburi.
ni muri Zaburi. Ya Dawidi yavuzemo amajambo menshi.
Daudi alisema maneno mengi.
Zaburi 34,
Zaburi ya 34,
Zaburi 34 chapter 1,
Zaburi ya 34 kwenye mstari ule wa kwanza.
Zaburi 34, turahera ku murongo wa mbere
34 kwenye mstari wa kwanza
tugeze hariya ku 12.
na hadi mstari wa 12.
Ya, turasoma mu izina rya Yesu.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Yesu nashimwe.
Amen.
Ya, tutarasoma ibikurikira,
Kabla hatujasoma mambo ambayo yanafuata,
mu bantu twasomye izi nkuru za Dawidi,
ambao tulishasoma habari hizi za Daudi,
uyu igihe sebukwe
kipindi bamkwe na Daudi
yamurondera kugira mwice,
alikuwa anamtafuta ili aweze kumwangamiza,
rero Dawidi acahungira muri iki gihugu c'umwami yitwa Abimeleki.
lakini Daudi akakimbilia kwenye nchi ya Abimeleki,
Hama ashitseyo,
na alipofika huko,
Mpwemu w'Imana amugira inama y'uko yokwigira umuntu w'umusazi.
na Roho Mtakatifu akashuka ndani yake akamwambia kwamba ajifanye kama kichaa.
Rero mu nyuma baramujana ati: "Nguyu wa mugabo w'umuhizi yatumara."
Na basi wakamkamata, wakamshika na wakamleta, wakamwambia, huyu ndo ule mwanaume ambaye alitumaliza akatuua.
Ariko ashitse imbere y'umwami Abimeleki,
Lakini alipofika mbele ya mfalme Abimeleki,
abona neza bamuzaniye umusazi,
akaona kwamba wamemletea kichaa,
baca baramwirukana ati: "Dukura uyu musazi imbere."
wakamfukuza wakasema, tutoe mbele kichaa hiki.
Hama acava imbere amahoro.
Na hapo akatoka kwa amani.
Hama Imana rero ikimuhaye amajambo.
Basi na Mungu akampatia maneno haya
Tugiye natwe gushima kuko natwe Imana ibyo yadukoreye.
ambao tunaenda kwa kushukuru kwa ajili jinsi Mungu alitutendea.
Nzokwama mpimbaza Uhoraho ibihe byose,
Nitamuhimidi Bwana kila wakati,
ishimwe ryiwe rizoba mu kanwa kanje urudaca.
sifa zake zi kinywani mwangu daima.
Uhoraho ni we mutima wanje uzokwirata,
Katika Bwana nafsi yangu itajisifu,
abaciye bugufi bazovyumva banezerwe.
Wanyenyekevu wasikie wakafurahi.
Nimuhimbazanye nanje,
Mtukuzeni nami,
dushimane, dushirane hejuru izina ryiwe.
Mtukuzeni Bwana pamoja nami, na tuliadhimishe jina lake pamoja.
Narondeye Uhoraho aranyitaba, amen.
Na alimfuata Bwana kanijibu, amen.
Yesu nashimwe cyane.
Amina.
Dawidi aravuga ngo ishi Uhoraho, aravuga ngo nzokwama mpimbaza Uhoraho ibihe byose.
Daudi akisema nitamuhimidi Bwana kila wakati.
Kandi natwe turi hano ntivyotubuza guhimbaza Uhoraho.
Na sisi ambao tuko hapa haiwezi kutuzuia kumuhimidi Mungu na tena siku zote,
Kandi ibihe byose, kuko kuva tugitanguye kuvuka
kwa sababu tangu tulipozaliwa
tugashika aho tugeze,
tukafika umri ambao tumefika,
Imana yagiye itugwanira.
ni Mungu alitupigania.
Hari benshi Mu myaka imwe,
Kuna wengi ambao tulizaliwa kipindi kimoja,
ariko uno munsi batakiriho,
lakini kwa siku ya leo hawapo,
hariho n'abandi bariho
na kuna wengine wapo,
ariko bahuye n'ibibazo.
Lakini walikutana na shida.
Burya Imana iguteye iteka
Na Mungu akikubariki
hama ikakwereka ibyo yagiye igukorera,
na akakuonyesha mambo mangapi ambayo Mungu alikutendea,
ntiworeka kunezerwa.
Huwezi ukaacha kufurahi.
Yesu nashimwe cyane,
Yesu ashukuriwe,
kuko umwana w'umuntu n'umuntu afise agaciro kanini,
kwa sababu mwanadamu ni mtu ambaye
mwenye heshima.
Mwenye heshima.
Yesu nashimwe cyane.
Amen.
Turavye ukuntu Imana yatugiriye neza,
Na tukiangalia jinsi Mungu alivyotufanyia vizuri,
hari igihe umuntu araba akavuga ati: "Mbega noshimira iki Imana?"
kuna wakati ambao naweza kufikiria, je, ninaweza kumshukuru Mungu nini?
Ariko ni byinshi cyane.
Lakini ni mengi sana.
Aya maguru abiri mubona tugenderako,
Na hii miguu miwili ambao mnaona tunatembea nayo, na huu wakati tuko tunaongea,
n'aka kanya mpaye ndavuga, hari abantu basanze diyabete yabaye nyinshi,
na kuna watu ambao walijikuta diabeti imekuwa nyingi au kansa imekuwa nyingi
cyangwa kanseri, cyangwa n'izindi ndwara,
au na magonjwa mengine,
ugasanga barayahimbaguye,
lakini wakajikuta wamewakata miguu,
kandi urumva ko ari umubabaro.
Na tena unasikia kama ni huzuni.
Ariko twebwe Imana yatugiriye neza, turacyafise amaguru yacu.
Lakini sisi Mungu alitutendea vizuri, tukingali na miguu yetu.
Yesu nashimwe cyane.
Amen.
Kandi ikindi naco, aya maso mubona turabisha,
Na tena kitu kingine, haya macho ambayo mnaona tunaangalia,
urabona ko Imana yatugiriye neza,
unaona kama Mungu alitutendea vema, inatupatia macho ya kuona.
iduha amaso yo kubona. Hariho abantu bahora babona,
Na kuna wengine ambao walikuwa wanaona zamani, lakini kwa siku ya leo hawaoni.
ariko uno munsi batakibona. Ibyo ntitworeka kubishimira Imana.
Na hayo hatuwezi kukosa kumshukuru Mungu.
Yesu nashimwe.
Yesu ahimidiwe.
Ngomba ndababwire,
Nataka niwaambie
hano twese nta muntu adakunda amafaranga.
hapa sote hakuna mtu ambaye hapendi pesa.
Uwo ari we wese arashaka amahera menshi,
Mtu yeyote anahitaji pesa nyingi,
ariko ngomba mbaze umuntu umwe,
lakini nataka niulize kiasi gani naweza nikakupatia
ukemera bakagutwara ijisho rimwe?
ili waweze kukutoa jicho moja.
Mama mbone nangahe wowe?
Mama Boneri ni ngapi? Hayapo, anasema no.
Haleluya!
Amen.
Urumva ko Imana yaturemanye ibintu by'igiciro kinini,
Unasikia kwamba Mungu alituumba na kitu cha thamani sana, lakini tukiwa na viungo hivyo hatuwezi tukatambua thamani ambayo tunayo.
ariko iyo tubifise ntabwo tumenye agaciro bifise. Aya menyo yonyine turisha,
Na haya meno ambayo tunatumia kwa kula, wakiyatoa yote,
bayakuyemo yose, bakavuga ngo baguhe miliyoni 2 z'obuyero.
wakakuambia wakupatia milioni 2 za dola.
Haleluya!
Amena.
Murumva ko ibyo gushima bitabuze.
Unasikia kwamba ya kushukuru ni mengi mno.
Nicyo gituma Dawidi yavuze ngo: "Nzokwama mpimbaza
Na ndio maana Daudi akasema nitamshukuru Mungu kwa siku zote, na shukrani yake itazidi kuwa kinywani mwangu mpaka mwisho, na kushukuru Mungu kwa sababu kuna mazuri ambayo aliyotenda.
Uhoraho ibihe byose, ishimwe ryiwe rizokwama mu kanwa kanje urudaca." Shima Imana kuko hari ibyiza yagiye ankorera. Nimuhimbazanye nanjye,
Mshukuruni pamoja nami na tutie juu Mungu.
dushyire hejuru Uhoraho. Yesu nashimwe cyane.
Amina sana.
Murumva ko Imana yatugiriye neza.
Unasikia kwamba Mungu alitutendea vizuri.
Hari abantu benshi baduciriye imanza,
Kuna wengi ambao walituhukumu,
hari n'abandi baduciriye urwobo,
kuna na wengine walituchimbia mashimo,
kumbura hari n'uburozi baba baraturoze,
na kuna wengine ambao walituroga pia.
ariko ibyo byose Imana yarabituriye.
Lakini hayo yote na Mungu alitulinda.
Hari indwara nyinshi twagiye turwara, hari abandi bazirwara
Kuna magonjwa mengi ambayo tuliumwa, na kuna wengine ambao waliumwa magonjwa hayo, lakini walifariki.
ariko bakaba barapfuye, ariko wowe ukaba ukiriho.
Lakini wewe ukingali unadumu, na ndiyo maana tunahitaji kumshukuru Mungu.
Nicyo gituma dukwiye gushima Imana. Yesu nashimwe cyane.
Amena.
Hariya ku murongo w'umunani,
Kule kwenye mstari wa 8.
nimumwumvirize ko mumenye yuko Uhoraho aryoshye,
Onjeni Heri mtu yule anayemtumaini.
Haleluya!
Amina.
Ngo nimumwumvirize ko mwumve uburyo Yesu aryoshe.
Na muhonje, musikie jinsi Yesu ni mtamu.
Abantu bavuga ko ubuki buryoshe,
Kwa watu wengi wanasema kama asali ni tamu,
ariko tumuhonje Yesu tumwumvirize.
lakini honja Yesu sikie.
Haleluya!
Amina.
Kuko uyu Yesu tuvuga
Kwa sababu huyu Yesu ambao tunaongea na hii shukrani tunatoa,
n'iri shimwe dutanga, hari abantu benshi bishwe n'ibyaha,
kuna watu wengi wamekufa kwenye dhambi,
hari benshi ibyizigiro byabo byarangiye,
kuna wengi wameshapoteza matumaini,
ariko twebwe twariye kuri Yesu,
lakini sisi ambao tulikula kwa Yesu na sisi tukamuhonja Yesu,
twebwe twamuhonje ko yadukuyeho ibyaha, yaradukijije indwara, yaratugaburiye, yaratwambitse.
alitutoa iko dhambi, akatuponya magonjwa, na tena akatulisha, akatuvalisha nguo.
Nimwumve ingene Uhoraho aryoshye.
Na musikie jinsi Yesu ni mtamu.
Dawidi abwira abapagani
Na Daudi akawaambia watu hawajaokoka, na nyie mumuhonje, musikie kama mafarijiano ambayo alikupatia.
ati nimumuhonje ko mwumve ibyizigiro yaduhaye. Yatubwiye ngo naho tuzopfa
Na tena alisema tatufe, tutaishi katika ufalme wa Mungu na tutafurahi.
tuzoba mu bwami bw'Imana, tuzonezerwa. Yesu nashimwe.
Yesu ashukuriwe.
Ngo yemwe mahanga yose, ngo nimuhonje ku mwami wawe.
Na nyie mataifa yote, honjeni Mungu wetu.
Erega iyo umuntu atariye kuri Yesu,
Yaani mtu kabla hujakula Yesu,
yumva uburyo aryoshye, yumva imbizi z'Imana mu mutima we.
usikie utamu wa Yesu, usikie chemichemi ndani ya moyo wako,
Abantu ntibazi ibyo ari byo,
na wengi hawawezi wakatambua.
ariko uwamuriye
Lakini aliyekula Yesu
ndamwumva uyu Dawidi, haleluya, mwumva mpaye ndamukura nkamwumva,
tena namsikia Daudi, na mimi niko najisikia, ninamsikia kwa sababu nami Yesu nilimkula, mchungaji hapa alimkula, na nyinyi kuna watu ambao walikula Yesu.
kuko nanjye Yesu naramuriye, pasiteri hano yaramuriye, namwebwe hano hari abamuriye ko. Iyo turiko turavuga ibi, nawe uca wibuka iyo yagukuye,
Tukisema haya, na wewe unakumbuka ni wapi ulitoka,
ukibuka ibyaha warimwo,
unakumbuka dhambi ulikuwa ndani,
ukibuka uburyo wari igikoresho cya Shetani.
na tena unakumbuka jinsi ambavyo ulikuwa ni mtumishi wa shetani.
Umaze kubona ko ari ibyaha watsinze,
Lakini ulipoona kuna dhambi ambayo ulishinda,
ukabona icyicaro cy'intebe Imana yakwicarizamo,
basi ukakaa kwenye kiti ambacho Mungu amekukalisha ndani, unasema Yesu, wewe ni mtamu.
uca uvuga ati Yesu uraryoshe. Iyo umuntu amuriyeko,
Na tena mtu akila, yaani ukishakula Yesu
iyo uriye akuramo kariya kanyota,
anatoa ile pombe ya zamani kiu, unasikia ni amani.
ukumva uranezerewe. Iyo umuntu yahora ari umusambanyi,
Ukiwa wewe ulikuwa msherati, ukishakula Yesu
amaze kurya kuri Yesu, iriya mpwemu mbi yumva yarayihunze,
na ile roho mbaya unasikia kuiogopa,
akumva yabaye imbata ya Yesu.
unasikia kama wewe ni mtu wa Mungu.
Nicyo gituma Dawidi yavuze ngo yemwe
Na ndio maana Daudi kasema,